Mahakama ya Tanzania inashiriki katika maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba mwaka 2025 ni pamoja na wadau wake mbalimbali. Banda la Mahakama ya Tanzania limesheheni watoa huduma kutoka idara na vitengo mbalimbali pamoja na wadau wake ili kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya sheria. Maonesho haya yanafanyika kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ya Kilwa, Temeke, jijini Dar es Salaam. Karibu.
Ni mwendelezo wa vipindi vya elimu kwa umma vya Mahakama ya Tanzania katika maonesho haya ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba. Kama mnavyofahamu, Mahakama ya Tanzania inashiriki katika maonesho haya muhimu ambayo moja ya jukumu lake kubwa ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya mahakama na taratibu za mahakama na sheria kwa ujumla. Leo hii tumetembelea banda la maboresho ya Mahakama ya Tanzania na tupo na maafisa kadhaa katika banda hili. Tuko na Bwana John Magere, yeye ni afisa mipango kutoka Idara ya Mipango na Uratibu, Mahakama ya Tanzania. Vile vile tuko na Bi Aika Miriam Kileo, yeye ni msanifu wa majengo kutoka Idara ya Ujenzi na Usimamizi wa Majengo, Mahakama ya Tanzania. Pamoja nami nipo na Bwana Godfrey Kusora, yeye ni mtangazaji, na hivyo ungana pamoja nasi katika kipindi hiki cha leo. Karibu sana.
Mimi ningependa kwa kwanza na mtaalam Aika Miriam ambaye anatoka katika idara ya ujenzi na usimamizi wa majengo kama Madam Gwera alivyoweza kumtambulisha. Kwanza tujue idara hii inahusika na nini na sababu zake za kuanzishwa hasa. Pengine nataka kufahamu hilo.
Idara ya Ujenzi na Usimamizi wa Majengo inahusika na kusimamia majengo, ujenzi wa majengo mbalimbali ya mahakama pamoja na ukarabati wa majengo ya mahakama ambayo yalikuwa yamejengwa awali. Kwa hiyo idara inahusika na kuboresha miundombinu ya mahakama, especially majengo ya mahakama.
Naam, asante. Naona ni idara inayohusika na majengo, lakini mtuambie sasa hali ilivyo mpaka sasa hivi. Kumekuwa na ukarabati wa miundombinu ya majengo ya mahakama, makao makuu. Tumeona kila ukitazama habari ya maendeleo ya mahakama ya Tanzania, bila shaka idara hii ndio moyo hasa wa maendeleo haya.
Kwa sasa mahakama inaendelea na utekelezaji wa miradi ya ujenzi katika mikoa mbalimbali, ikianzia mahakama na majengo haya ni kuanzia mahakama za mwanzo mpaka mahakama za rufani. Na miradi hii inayotekelezwa na mahakama inafadhiliwa na mingine inafadhiliwa na pesa za Benki ya Dunia pamoja na mfuko wa maendeleo wa serikali kuu. Na miradi inayoendelea sasa hivi kuna Integrated Justice Centers, vituo jumuishi vya utoaji haki IJCs maarufu kama IJCs, ambayo kwa sasa zinazoendelea ni 9. Pia kuna miradi 60 ya mahakama za mwanzo zinazoendelea. Aidha kuna miradi ya mahakama za wilaya 15 inayoendelea. Pamoja na hayo pia tunafanya ukarabati, kama sasa hivi kuna ukarabati wa jengo la Mahakama Kuu Iringa, Mahakama Kuu Dodoma, pamoja na ukarabati wa jengo la Mahakama Kuu Musoma.
Mambo yote haya yanafanyika ya maboresho ya miundombinu ya majengo ya mahakama kutokana na mipango mikakati mbalimbali. Kuna mpango mkuu lakini pia mpango mkakati. Hii mipango ikoje, Mere?
Nadhani kama tulivyotambulisha awali tuko na afisa mipango hapa Bwana Magere. Pengine angetuambia hasa, yani japo kwa ufupi atuambie idara hiyo inahusika na nini na hiyo mipango ikoje, inafanyaje kazi. Kwa manake wananchi wengi pengine sio sisi tu, baadhi ya asilimia kubwa ya wananchi wanajua mahakama inadili na masuala ya kesi, mashauri. Mipango inaingiaje mahakamani?
Asante ndugu afisa habari Mary. Kwa jina naitwa John Magere kama nilivyotambulishwa, kutoka idara ya mipango Mahakama ya Tanzania. Kwa ufupi, idara ya mipango ni idara mama ambayo inaratibu mipango yote ya Mahakama ya Tanzania kuanzia HQ mpaka mahakama za mwanzo. Lakini katika kupanga mipango hiyo ya mahakama lazima iendane na mipango ya kitaifa, na pia inajishughulisha ama inahusika sana na kutafuta rasilimali, hasa rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza mipango mahakama, kwa maana kwamba inaandaa bajeti kwa kuzingatia miongozo ya kitaifa.
Lakini pia inaunganisha mahakama na taasisi za nje za serikali na za binafsi, kwa sababu unapofanya mipango huwezi kufanya mipango ndani peke yake, unafanya na kuunganisha na taasisi zingine za serikali nje ya mahakama. Kwa kurejea kwenye swali sasa kwamba mipango mikakati iliyopo hapa kwanza tuna mpango mkakati wa mahakama ambao unaisha 24 25, lakini tuko na mkakati wa kuandaa mpango mwingine utakaoendana na Dira ya Taifa ya Maendeleo 20 25 25 26 27 mpaka 50. Sasa katikati hapo tuna tentative document ambayo inatuguide kutekeleza shughuli za mahakama kwa mwaka mmoja ujao, kwa maana huu wa mwaka wa fedha ulioanza Julai mpaka mwakani Juni 26. Na katika kutekeleza mpango mkakati wa mahakama kwa upande wa maboresho hususan majengo, kuna mpango wa ujenzi. Ule mpango wa ujenzi ni kama tool ya kutekeleza mpango mkakati. Nini kimeainishwa katika mpango mkakati? Kinatekelezwaje na nani kwa wakati gani? Na tunatarajia kupata nini? Kwa hiyo kwenye majengo yanajibu utekelezaji ambao mpango mkakati umeelekezwa kwamba tunajenga wapi, lini na vyanzo na gharama ni kiasi gani, na idara gani ama nani atasimamia. Sasa kwa upande wa mahakama, idara mama ambayo inasimamia na kutekeleza ujenzi ni kitengo cha usimamizi wa majengo. Kwa ufupi naweza nikasema hivyo.
Yote haya yanafanyika, tumemsikia mtaalamu wa mipango, yanafanyika haya kwa tija gani?
Tija kuu ya kufanya maboresho haya ya miundombinu ya mahakama ni kuwezesha ufikaji wa haki kwa wananchi kwa wakati na kwa wote. Ndio maana tumepeleka miundombinu inafika sehemu mbalimbali. Kama tunaona miradi ya mahakama za mwanzo hizi 60 ni kwa ajili ya kufika kila eneo, wananchi waweze kufikiwa kwa wakati. Na katika maboresho haya pia, tukiachana mbali na ujenzi, ndio maana tuna gari la hii mahakama inayotembea ili kuweza kuhakikisha tunafikia wananchi wengi kwa wakati mmoja na kuweza kufikisha haki inatolewa kwa wakati na kwa wote kama wananchi wanavyotarajia kutoka kwa mahakama kama mhimili.
Kwenye sehemu ya maboresho ya mahakama hatulengi majengo peke yake, lakini majengo kwa sababu ni sehemu ambayo miundombinu mingine yote inaingia mle ndani. Kwa hiyo ndio maana utaona kwenye banda hili sehemu kubwa ni majengo, lakini tehema haiingii popote pale, lazima ingie kwenye jengo. Jengo gani? Jengo lililojengwa kwa ajili ya kupokea miundombinu ile. Ukizingatia huko nyuma majengo ya mahakama yalikuwa ni yana hali mbaya kidogo. Ulikuwa ukipita kwenye sehemu yote ya nchi ukiona jengo bovu unahisi kwamba hili ni jengo la mahakama, lakini kwa saizi majengo mengi ya mahakama ni kama yanasafisha mazingira fulani. Kwa hiyo ukiwa na jengo zuri unapata tehama ambayo imekuwa installed pale vizuri, mwananchi anaweza akafika pale akapata huduma kwa wakati, kwa sababu baada ya kufika pale aanze kusikiliza kesi labda kwa kulingana na ratiba, anaweza akasikiliza kesi ile kwa kutumia hata mtandao kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo miundombinu ya majengo inarahisisha huduma zingine za kimahakama kutolewa kwa wakati.
Kama tunavyofahamu, Mahakama ya Tanzania imekuwa na mipango mikakati sasa kwa awamu mbili. Mpango mkakati wa kwanza ulianza 2015-16 mpaka 2019 2020. Ukaja mpango mkakati wa pili ambao ulianza 2020 mpaka 21, 24, 25. Je, labda ni kwa kiasi gani na ni kwa mafanikio gani ambayo yameweza kutekelezeka? Kwa maana ya kwamba ni maboresho gani ambayo yamepatikana kupitia mipango hiyo, na je, unaweza kusema yamefanikiwa na yamefanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa mafanikio yamepatikana mengi. Mafanikio yamepatikana mengi. Kwanza ni wingi wa majengo ya mahakama nchi nzima, kila mkoa, kila wilaya, na saizi tunaenda ngazi ya kata na maeneo mengine vijiji. Lakini pili, katika kujenga majengo hayo tunahakikisha tunaenda sambamba na uwekaji wa samani, sambamba pia na uwekaji wa miundombinu ya tehama ambayo inamrahisisha mwananchi kusajili kesi yake, kusikiliza kinachoendelea mahakamani kwa wakati, na pia hata kiwatumishi, kwa sababu huwezi kuwa na watumishi kama huna sehemu ya kuwaweka. Unapokuwa na jengo lenye kubeba watumishi wengi, basi ni hatua mojawapo.
Kwa hiyo kwa uchache ni sehemu ambayo tunaweza kusema kwamba maboresho ya mahakama katika hususan majengo yameleta mafanikio makubwa. Yameleta mafanikio makubwa.
Aika nataka kuchangia pale kwenye hilo.
Usanifu wa majengo haya ambayo sasa hivi yanaendelea na ambayo yameshafanyika kabla yamezingatia mazingira bora kwa watumishi ambao wako mahakamani. Haya mazingira yanasaidia pia hata wananchi wanapofika inakuwa rahisi wao kupata haki zao akiwa kwenye mazingira mazuri. Lakini pia mazingira wezeshi, miradi hii ya mahakama ina mazingira wezeshi kwa watu wenye mahitaji maalum kama walemavu, kama tumeprovide ramps kwenye majengo ya mahakama. Pia kuna mifumo ya teknolojia ambayo inatumika sasa hivi ambayo inawezesha e-case management ambayo ina link moja kwa moja na jengo la makao makuu kule situation room, ambako inaweza kesi zinakuwa zinaweza zinakuwa monitored kwa urahisi zaidi. Lakini pamoja na hayo, majengo haya pia yanazingatia swala la ulinzi na usalama kwa wananchi pamoja na watumiaji wa jengo kama watumishi wa umma. Kwa hii imewezesha pia kuweka mazingira mazuri kwa watumishi pamoja na wananchi wanaokuja kutafuta haki katika mahakama.
Wakati wa uzinduzi wa majengo tunayozungumza, hasa makao makuu ya mahakama Tanzania Dodoma, aliyekuwa sasa hivi ni mstaafu jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma alisema majengo haya yana lugha, yanaongea. Huyu ni msanifu, yanaongea nini? Tupitishe hapo.
Majengo ya mahakama na kitu kinaitwa judicature ambayo ni judiciary, kama tunaweza kusema judiciary, the architecture of the judiciary, ambayo kuna massiveness, ambayo kuna massiveness ni ile kama unavyokuta zile ngazi nyingi kuonyesha kwamba unapanda kwenda kupata haki yako na ni mhimili ambao unatosheleza katika provide haki. Lakini pia kuna zile nguzo za mahakama ambazo kama mtu aliyefika jengo la makao makuu ameona zile nguzo za mahakama, zile pillars zinaonyesha ni strength na massive na uwezo wa mahakama katika kuprovide haki.
Mimi naweza nikajibu ni kwamba majengo ya mahakama yanaongea kwa sababu jengo la mahakama makao makuu na majengo mengine wilayani, mkoani, unavyoyaona yanaashiria kinachofanyika mle ndani. Ukiyaona yalivyo bora, yanaashiria huduma inayotolewa mle ndani ni ina ubora wa viwango vyake, kwa sababu kitu kilicho bora kinaonekana hata ukiwa nje. Kwa hiyo ubora ule wa jengo la mahakama makao makuu na majengo mengine maeneo mbalimbali nchini yanaashiria ni kwamba ni huduma za mahakama zinazotolewa kwa wananchi ni bora. Na kwa kuonyesha hilo, nadhani imani ya wananchi kwa mahakama imeongezeka kadri mwaka mwaka hadi mwaka. Tulianza huko tukiwa na asilimia 68 kama nakumbuki, ikaja 78. Kwa utafiti uliofanyika juzi na Repoa tuko 88. Kwa hiyo kama tumepanda kihuduma ni ishara kwamba majengo yetu yanaongea na wananchi wake waliopo, watumishi waliomo mle ndani na wenyewe wanaongea. Ndio maana inapelekea huduma za wananchi zinakuwa bora na imani kwa wananchi inaongezeka.
Neno maboresho au kwa lugha ya fasaha wanasema uboreshaji. Neno uboreshaji ni neno pana, limejumuisha uboreshaji wa huduma mbalimbali. Mbali na uboreshaji wa miundombinu ya majengo, pengine Bwana Magere angetueleza ni maboresho gani mengine ambayo mahakama imefanya na ambayo yamekuwa stated kwenye mpango mkakati wetu mbali na majengo ya mahakama.
Mbali na maboresho ya majengo mahakama ambayo ndio kama ndio muhimili wa maboresho, yapo maboresho mengine. Kwa mfano, usikilizwaji wa kesi kwa njia ya video. Sijajua kama video ni neno la Kiswahili, kwa video conference, kwamba kesi inaweza ikasikilizwa bila mshtakiwa ama mtuhumiwa kufikishwa mahakamani, akiwa pale gerezani ama kokote pale ambako atakakokuwa, basi anaweza akasikiliza kesi yake. Na pia kwa kupitia video conference huduma zingine za kitehama, kwa mfano usajili wa mashauri. Ili usajili shauri lako ulihitaji kutembea kutoka nyumbani uende mahakamani, lakini saa hizi unaweza ukasajili shauri lako ukiwa nyumbani kwako kwenye mobile court, kwa sababu kuna mfumo ya tehama ambayo inarahisisha inakiwa safarini. Na pia sambamba na maboresho hayo, tuna huduma za mobile court. Huduma ya mobile court ni huduma ambayo ni huduma mahakama inayotoa wakati ikiwa kwenye safari.
Yaani inatoka hapa inapiga kembu sehemu fulani, inatoa huduma, inatoka tena inahama, inatoa huduma. Kwa hiyo ni sehemu ya maboresho.
Kwa sababu ya muda wetu, na tumsisitize tu mwananchi ambaye anafika katika viwanja hivi vya Sabasaba kwenye maonesho haya ya kimataifa ya biashara afike kwenye banda hili la Mahakama ya Tanzania, na kama alivyozungumza mwenzangu Mary Gwera, leo tuko kwenye idara muhimu sana kuhusiana na masuala ya uboreshaji. Kwa kukamilisha basi, madam, najua una jambo la kumalizia, ulikuwa bado unazungumza, lakini wakati unazungumza jambo lako, hebu tuambie sasa, wananchi mmesema wana imani sasa na mahakama, wanapofika hapa wanataka kufahamu nini?
Kwanza ningependa kumalizia upande wa jurisdiction ya mahakama kuhusu zile majengo ya mahakama na elements zake au taswira yake inavyoonekana majengo ya mahakama. Kama mhimili na zile nguzo kubwa kuonesha massiveness ya mahakama na mhimili na utoaji haki, lakini pia majengo ya mahakama na kitu kinaitwa symmetry kwa Kiingereza au kwa Kiswahili tukasema ni kama uwiano. Yani kama ukiangalia jengo la mahakama lazima kwenye architecture, kwenye usanifu, pande za mahakama zinafanana, zinalingana. Hata kama jengo la makao makuu kama umeliangalia, lile jengo lina wing tatu, lakini facade zake ya Judiciary Square, la facade zake zina muonekano ambao unaita ile theme ya architecture inayofanana ambayo tunaita symmetry kwenye architecture. Lakini pia kwenye majengo ya mahakama kuna zoning. Kuna maeneo ya public, kuna maeneo ya waheshimiwa mahakimu na majaji ambao yanakuwa na ile public na private zones. Kwa sababu wewe tu wanatakiwa wapite sehemu special spaces ambazo zimetengwa ambazo hazinterfere na public. Kuna sehemu za mahabusu za kupita wafungwa. Kwa hiyo zoning kwenye majengo ya mahakama imezingatiwa sana. Na usanifu pia umezingatia color codes za mahakama. Majengo ya mahakama, yani mtu akiwa ambaye anajua sasa ni rangi za mahakama, mfano tunajua rangi za mahakama kwenye high courts ni grey na majengo haya SBC yanakuwa rangi fulani ya cream ambayo mtu kuanzia ambaye anajua nimefika jengo la mahakama. Kwa hiyo kwenye jurisdiction ya mahakama tumezingatia vitu vya namna hiyo kwenye design. Lakini pia kama tulivyosema awali tumezingatia pia na watu wenye mahitaji maalum, tumeconsider ramp, tumeconsider balustrade, na kwenye hata maeneo ambayo tumetumia ngazi tumeweka vitu vya kuzuia hata mtu anayekuja kipofu anaweza akapita na fimbo yake. Wito kwa wananchi. Mahakama imejitahidi kuwafikishia watu majengo sehemu mbalimbali na tunatamani wawe na imani kwa sababu mahakama ni ya wananchi. Kwa hiyo tunatamani wawe na uhuru wa kuja kwenye majengo ya mahakama, lakini pia ni wito kwa wetu pamoja kama wananchi, watumishi wa mahakama pamoja na wanaotumia majengo ya mahakama, kwamba tujitahidi kutunza miundombinu yetu tunapopeleka majengo sehemu mbalimbali, miundombinu yetu, majengo na vitu vyote vilivyotoka kwenye majengo tuvitunze, kwa sababu ni kwa faida yetu sote, na hii itawezesha katika utoaji haki kwa wakati na kwa wote.
Bwana Kusolwa, kwa kumalizia, kitu ambacho ninaweza kusema na nilichoelewa kwa ufupi, Mahakama ya Tanzania inafanya uboreshaji wa huduma zake, lengo likiwa ni kumfikia mwananchi. Lengo kubwa ni kumfikia mwananchi ili huduma ya upatikanaji haki iwe ya urahisi. Hivyo ni rai yetu sote kama wananchi na watumishi wa mahakama kutumia haya maboresho kama njia ya kurudisha shukurani kwa kuyatunza, kuyaenzi ili tuendelee kufaidi huduma hizi za haki hata kwa vizazi vijavyo. Hadi wakati mwingine, nadhani kwa sasa hatuna la zaidi, sijui mwenzangu Kusolwa.
Bye bye.
Bye bye.
Asante kwa kutufuatilia. Kwa maoni au maswali, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Godfrey Kusolwa, maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa, fahari ya Tanzania.